Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2022, ambapo tunawapa fursa wenyeji kutoka mashinani kutoa kauli zao kuhusiana na masuala mbalimbali ya kitaifa. Na hapa nipo katika eneo la Daraja Mbili, soko kubwa katika mji wa Kisii, na kama ulivyosikia kwenye mada yetu kuu ya leo, tunazungumza na wananchi kuhusu jinsi ambavyo chama kinachangia pakubwa kwa wenyeji kutoa maamuzi yao katika masuala ya kisiasa. Ningependa kutangamana na wenyeji wa kaunti ya Kisii kuwauliza ni vipi ambavyo chama inachangia maamuzi yako katika uchaguzi. Tutaanza na unaitwa nani, alafu tueleze kauli yako ni ipi?
Kwa majina anaitwa Roslyn Moraa, mwanabiashara Daraja Mbili Market. Swala kuu ni kwamba ni aje chama inatusaidia kama sisi tuseme watu wa Kisii. Yaani ama ni aje chama inatusaidia wakati tunachagua chama uwe nani anatusaidia nini? Sana sana mara mingi huwa tunaangalia chama. Tukiambiwa kama ni Azimio kama saa hii ama ni UDA, tunaangalia sisi watu wa Nyanza labda tuko wapi, ama tuko UDA ama tuko Azimio. Na tunaenda kuchagua chama, at the end of the day tunaenda kulose sababu tunachagua wale wanauliza kura kutoka juu mpaka chini, kama tunachagua kama ni Azimio ama ni UDA, na tuchaangalia sera zao ni nini. Sasa ile kitu nataka kuambia wananchi, as time goes by, wacha tuone sera ni nini, sera ni nani huyu anakuja, kama ni governor, kama ni MP, kama ni women rep, anatusaidia nini, atakuja kutufanyia nini? Sababu wanaenda wanatuahidi tutakuwafanyia hii, tutawafanyia lile, at the end of the day hakuna kitu wanatufanyia, tunaenda kuumia. Kama saa hii vitu ziko bei kali, yani hata biashara hakuna, pesa hakuna, hatujui ni nini inaendelea. So otherwise hatuoni kama chama inatusaidia lolote. Kitu tunaangalia saa hii, tutaangalia huyu anauliza ugavana, anauliza nini, regardless anatoka chama gani, atakuja kutufanyia nini. Hiyo ndio tunataka tuangalie kama wananchi.
Kama mkazi wa kaunti ya Kisii, unapozungumzia masuala ya sera, je, wewe umesoma sera hizo za vyama mbalimbali na ni vipi ambavyo uliweza kuzisoma?
Yaani tuseme kusoma sera. Sera ni labda mwanasiasa akuje atuambie atakuja kutufanyia, atatutengenezea barabara, atatutengenezea soko, atatuwekea maji, atatuwekea stima. Vitu kama hizo ndio tu tunasikiza, anatupromise atakuja kutufanyia nini. Hiyo vitu hatujapelekwa mahali ndio tusome. Wao ndio wakuje watufunze, ndio tunasema wakuje wauze sera zao, watuambie watakuja kutufanyia nini. Na kitu naambia wana Kenya wale wanafanya biashara, yani wale wanauliza kura, wakikuja wauze sera zao tu vizuri, watuambie wanatufanyia nini na tuwasikize. At the end of the day sisi ndio tutachagua ni nani tunapatia kura.
Alafu labda swali la mwisho, tumeona vigogo vya kisiasa kutoka miungano mbalimbali, vyama tofauti wakiungana na wale ambao wamekuwa na sera tofauti. Je, katika pengine ulikuwa unaunga mkono yule mwingine ambaye ameungana na mwenye amekuwa simu wake tangu jadi, hapo wewe unazungumzia kivipi kuhusu swala kama hilo?
Ni sawa tu wakiungana, hata sisi hivyo ndio tunataka waungane, ndio wakiwa wameungana at least watasaidiana, ndio walete maendeleo Kenya. Lakini kitu tunasema sana sana hizo sera zao, unajua mara mingi wamekuwa wakiuza sera, wanakuja tukiwapea kura wanaenda, hawarudi mashindani wakuja watufanyie. Otherwise hiyo ndio kitu inatusumbua sana, tunaendelea kuteseka. After all hakuna kitu tumeona, ila wanakuja wanatuambia hawatufanyii hiyo sera sawa, hata wakiuza ndio, lakini at the end of the day hawafanyii hiyo.
Shukrani sana mama. Hapo tuzungumze na mwingine hapo, utatuambia unaitwa nani, alafu ni nini kauli yako kuhusu mada kuu?
Mimi ni Asiago Samuel. Asiago Samuel, jina ingine ni Oda. Mimi nasema chama ni ya maana sana. Chama ndio sera. Sasa sera ikikuwa ndio naangalia kama saa hii niko nimeangalia sera ya Azimio. Nimeona kuna Papa Care, kuna pesa mfukoni 6,000 kila mwezi, and kuna hii pesa ya revolution county governments wanaenda kutoka 15 to 35%. So hata saa hii ukiangalia kama sio county government, hii soko haikukua, ile ingine huko hatungeona. So those are the things I naangalia. Na Azimio hapo unaangalia mtu ako na sera gani mwenye anakuja, amekuja saa hii ama alikuwa kutoka kitambo, anatukumbuka. Those are the things. Hatuwezi chagua mtu bure hivi.
Lazima tuangalie. Umesema wewe ni baba rais wa taifa 2015 20, yani 2022 50 president, ni nini utakuja kutusaidia? Nimeangalia sera zake. Sitaki hii vitu ya kuenda ati huyu ameingia kwa sababu ameingia Jubilee niingie huko, ama ameingia UDA niingie. Naangalia sera vizuri, takuja kutusaidia aje, akona sisi kila wakati. Those are the things tunachagua mtu hivyo.
Kwa hivyo kwa upande wako wewe unapinga ile kauli kwamba ukiwa Azimio ama ukiwa UDA si lazima uchague yule mtu ambaye ni mwanasiasa kutoka UDA kutoka juu mpaka
Sana sana kwa maoni yangu na damu yangu, mimi niko ODM kila wakati kutoka 2013 mpaka sasa hivi niko ODM kutoka juu mpaka chini. Najua mtu mwenye ako ODM anaangalia baba anasema nini, huyu ndio tunaenda na yeye. Siwezi enda na mtu hivi hivi, ndio ikuwe rahisi huko kwa bunge, anaenda kupata wabunge gani? Nikiweka hapa, nikuweka hapa, wakikosana si atakuwa fed up. So lazima niangalie chama, na tena hii chama wakuwe transparency and accountability. Yaani kama ni mchujo, walete watu wa mchujo, haki na ukwe. Sitachagua hivyo. Ndio hiyo nasema.
Shukrani.
Ikuwe transparency.
Asante sana. Wacha tupate kauli ya mwanadada mwingine hapa. Jongea hapa karibu. Utatuambia unaitwa nani, alafu tunazungumza kuhusu swala kuu kuhusu chama. Je, inasaidia kivipi katika maamuzi yako katika uchaguzi?
Oh, kwa majina naitwa Rebecca Nyatichi Bosire. Mimi ndio secretary wa hapa Daraja Mbili Market. Kulingana na maoni yangu, mimi naona kuwa usichague chama. Tuchague mtu, tujaji mtu individually kulingana na venye amefanya kazi. Tuangalie mtu kama amekuwa kwa serikali, track record yake ni gani. Na kenye tunataka saa hii hapa Kisii, sisi tunataka team change, team ina deliver service kwetu. So kulingana na mimi, hiyo uniform ya six piece haiwezi work. Inafaa tuangalie mtu huyu mtu tumjudge as an individual, ana deliver services gani, atafanya nini na nini, manifesto yake ni gani. Sasa kulingana na Azimio, kwangu mimi naona wako sawa, kwa sababu wanasema manifesto yao wanataka wa ensure all youths wamepata kazi. Sasa kama saa hii tuko hapa nje tuko na a lot of graduates wenye saa hii wanategemea na wanataka kupata hiyo kazi. So mimi naona iko sawa.
Alafu ni vipi ambavyo wananchi wanapata fursa ya kusoma sera za vyama mbalimbali?
So sera mostly inafaa watu wa produce documents watupe, kwa sababu sasa hii wanapita kila mahali, wakipita mahali campaigns wanazisema kwa mdomo, wengine tunasahau hizo sera. Kama sasa hii yenye mimi nakumbuka ni hiyo ya kuemploy youth. Wanafaa watengeneze makara kila chama ama kila mtu mwenye anaulizia kiti kutoka kwa chama chochote, kutoka kwa MCA, senator, MP, president, ashika atoe karatasi, andike sera zake, hiyo manifesto yake atulete kama wananchi hapa tusome, tucompare, tuone gani iko sawa.
Baba, kwa dakika sekunde kidogo tu, hebu tuambie maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Jacqueline Kwamboka. Mimi nasema hivi, kwa maoni yangu, naona sio lazima upige bloki kutoka juu mpaka chini. Kitu cha kwanza, kama uko UDA na mwenye unapenda ako Azimio na ako na sera zake zenye zinafurahisha wewe, ni afadhali umpigie. Nikiwa kama mimi niko UDA, kitu cha kwanza nataka kupigia Ruto, yeye akuwe president kwanza. Na kitu kingine, hata ingali wakimuita yeye ni mwizi, hata mimi saa zingine nitaweza kuwa mwizi. Na Kenya hii najua vizuri sana mwizi ni Mkikuyu na Mkisii. Hao ndio hawezi.
Shukrani sana. Na kama ulivyosikia hapo ni kauli mseto kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Kisii wakitoa hisia zao kuhusiana na mada kuu ya leo. Wengi wanakisema kwamba ipo haja vyama mbalimbali viweze kusaidiana ama kuweza kujumuisha wananchi wa mashinani wanapotangaza ama wanapotaka wenyeji pia waweze kuelewa kile ambacho wanashughulikia kuhusu masuala ya sera za chama mbalimbali. Pia hali ya uchumi pia wanazungumzia hapa wakisema kwa sasa wanapaswa viongozi wanataka wanasiasa waweze kushughulikia hali ngumu ya maisha kutoka kote nchini. Kutoka eneo hili basi, Mashirima, kwako studio.
Naam, shukran Crispin hapo kutoka kaunti ya Kisii. Bila shaka ni kazi ngumu kuwa mwanahabari, manake kuna mambo mengine ambayo huwezi kuwazuia wananchi. Akishasema ishatoka, ishasikizwa, watu washasikia mtu amesema. Hebu sasa tuangazie kauli za wananchi kutoka kaunti ya Kajiado.
Ni kweli kabisa Mashirima na Nimrod kwamba vyama vya kisiasa tayari vimeanza kuchukua mkondo wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na leo hii katika kaunti ya Kajiado tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kimana. Hapa ni Kajiado Kusini, ambapo tunazungumza na wakazi wa eneo hili kusikia labda kauli yao ni ipi kuhusiana na umuhimu wa vyama hivi vya kisiasa. Tukianza na wewe mzee, labda kwa jina tueleze vyama vya kisiasa vina maana gani kwako? Angalia kamera.
Kwa majina yangu naitwa Sami Karo, mimi ni mkazi wa Kimana. Na kama habari niliyoniuliza umuhimu wa vyama vya kisiasa, naweza zungumza na kusema ya kwamba labda vyama vya kisiasa Kenya haileti mwenendo mzuri kwa sababu imekuwa ikitusumbua tangu miaka nyingi. Mwaka huu kuna kuja chama hiki, mwaka mwingine chama kingine. Ni heri kungekuwa na vyama viwili kama Tanzania au kama nchi nyingine kama Uganda, ambaye kama itakuwa ni KANU itakuweko na iwe na chama cha upinzani ODM, wawe hao wawili ndio wanasimamana ili tupatae kujua kwamba ni chama kipi kitakachokuwa kikitutawala. Lakini sasa kwa wakati huu tunachanganywa na hivi vyama, hata vingine hatuvijui jina. Kwa hivyo mimi ninaona haina umuhimu wa hivi vyama vingi. Ningeulizwa ningesema hivi vyama vyote vivunjwe, ibaki vyama viwili itakayopendekezwa na bunge.
Kwa jina naitwa Moffat Duke, ni mkaaji wa Kimana, Kajiado County. Sioni umuhimu wowote katika hizi vyama mingi. Kitu ya kwanza, vyama ni kama gari ambayo inabeba abiria. Faida inakuwa kwa mwenyewe. So vyama zenyewe hazina sera ambazo zinaweza fanikisha vijana, wamama, wazee. Tunatakiwa tuwe na chama mbili, moja ya opposition, moja ya serikali. Ndivyo tunavyoendelea.
Majina naitwa Damaris Ngige. Tukiongelelea kwa mambo ya vyama, vyama imekuwa ni mtindo siku hizi wa kisiasa. Wakianzia wakati wa 2017 walikuja na chama cha Jubilee. Sasa hivi wamekuja na umbrella ya Azimio. Kwa hivyo imekuwa saa hizi ni trend. Mnataka tufuate suti. Kwanza kulingana na wakati huu, kwa kweli kabisa suti hatupigi. Suti hatupigi. Mkija na Azimio hata mje na umbrella kadhaa, hiyo hatufanyi.
Kwa majina ni Christopher Mine, chama na bodaboda hapa Kimana. Kusema ukweli mimi sioni umuhimu wa chama, kenye naona ni umuhimu wa kiongozi, kwa sababu tumekuwa na chama nyingi zinakuja zikipita na viongozi tofauti, lakini kwa saa hii ni kiongozi tunachagua, sio chama na si muungano fulani. Ni ule kiongozi ambao unaona atakufikishia yale malengo ambaye atafikia mwananchi wa kawaida, ataweza kutimiza yale ambaye tunahitaji kama watu wa kawaida.
Majina yanaitwa Dominic Muthoka Chengo, mkaaji wa Kimana. Vyama vya kisiasa vina umuhimu kwa kila mwananchi, sababu hiyo ndio njia mojawapo ya kukua kwa demokrasia ya nchi. Kwa hivyo mimi naunga mkono hata vyama ikiwa 300, hiyo ni vizuri.
Haya, sawa, tukimalizia hapa, huyu bwana anapendeza kweli kweli. Tueleze tu umuhimu wa vyama vya kisiasa kwako.
Asante, mimi ni Isaac Sayoki kutoka sehemu hii ya Kajiado South. Na umuhimu wa vyama vya kisiasa katika nchi hii ya Kenya haina umuhimu mkubwa hasa ikifika wakati wa uchaguzi, kwa sababu utaweza kuta pia mtu akitupwa na hii chama akienda katika independent anapita. Kwa hivyo kwa ajili tu ya uchaguzi na kwa ajili ya ile demokrasia vyama viko kwa ajili ya majina, lakini watu huchagua Wakenya huchagua mtu, sio chama. Kwa hiyo kile kinachoshikilia sasa hivi ni kwamba Wakenya huchagua mtu, sio chama. Asante.
Naam, umewasikia ni wakazi wa hapa Kimana, Kajiado Kusini wakizungumzia swala hili kwa kina. Wanasema vyama vya kisiasa havina umuhimu sana kwao, ila mimi sina la ziada kutoka hapa. Naitwa Robert Masai.
Chama haiwezi kupeleka mahali popote. Kitu ya maana ni maendeleo. Kwa mfano, unaweza kuwa kwa UDA na huna maendeleo, watu hawatakupenda. Afadhali uende kwa ile chama ambayo kina manufaa kwako. Kwa hivyo sisi tunataka hata hawa kiongozi hawa maendeleo, sio kiongozi ambaye hana maendeleo.
Kwa maoni yangu ya hizi vyama vingi, sioni maana yote, kwa hakuna kitu inatusaidia sisi watu wa biashara.
Sasa ile kitu naomba, I think hata better hata wangevunja, kwa sababu most of us we are not going to vote, kwa sababu hakuna kitu tunavotia.
Ile kitu kikifanyika saa hii, hata hii uchaguzi hauna maana. Ukisimamishwa kwanza, katiba ya chini itengenezwe. Katiba ikitengenezwa, kitu ya kwanza, MP akiiba maandamano, anashikwa anawekwa ndani.
Hizi chama ya siasa sisi haitusaidii kwa sababu ni kama wanajitafutia wenyewe. Wakati huu tunataka serikali ambayo iko na serikali ambayo itakayokuja, tafadhali iangalie mwananchi wa kawaida, ituangushie vyakula ili tupate kujifaidi na tupate kufaidika, na pia watutafutie kazi.